Leo yani nakupeleka mjini leo.
Au vipi? I see.
Naona uko mtaani kwako hapa.
Safi sana. Ah, niko mtaani kwangu.
Au sio?
Ya, niko mtaani kwangu.
Bana nimefurahi. Nilikuwa nakumbuka ile siku ambayo tumekutana mimi na wewe siku ya kwanza.
Ndio.
Siku ya mzee Konka.
Eh. Ah, yupo kafungua Ganja Paradise huko maeneo ya Poiseni huko.
Hivi Konka yupo ndugu yangu? Yuko wapi siku hizi? Yani yule mzee wa ganja au sio?
Eh.
Bana, tukio la kwanza mtumishi kaja kwa ndugu yake pale Konka, au sio bwana?
Eh. Eh. Mm. Eh. Eh.
Tukawa tumekaa pale kidogo, Konka akaanza kusema mimi nimechukua bangi zake, si unakumbuka ile?
Ya, nakumbuka sana.
Akaanza kuanzisha mtiti mnoma yani.
Maisha na historia sana mzee.
Tukaanza ugomvi kwa sababu tulikuwa tunakaa washikaji kama watano pale.
Maisha mm, eh,
Umeona? Akaanza kusema mimi ndo nimechukua ganja. Bwana, ulikuwa utata, watu wakaanza kupigana, unaambiwa pale.
eh, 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 ndio.
Mtumishi kaanza kuamua tena ugomvi.
Ah, wewe acha tu rafiki yake.
Ah, bwana noma.
Timbwiri, timbwiri.
Timbwili. Kabichi hizo hapo zishachongwa kabisa. Hii randi 3, hii randi 5. Yaani safi kabisa.
Thank you very much. I think we're done. All right, sharp. Thank you.
All right. See you, I'm around, eh? Okay. Bana, kama mnavyoona ndo hivyo. Tushapata tulichopata, mtumishi anatoa sadaka kidogo. Sure. Na mambo mengine yanaendelea.
And that one, that small one.
Sorry man, I'm just doing YouTube a bit. Sorry, huh? Yeah, sure guys, as you can see, I'm on my way to see my brother. Tumezoea sana kumuita mtumishi, au sio bwana? Tumezoea sana kumuita pastor. Kwa hiyo niko njiani namfuata. Kuna harakati fulani nataka tukazungumze. Na kama unavyoona niko Rosettenville hapa. Umeona mitaa yangu, yani mitaa yangu sana hii. Umeona ya Rosettenville. Nilikuwa hapa kwa muda mrefu kidogo, umeona, kabla ya mimi kutoka mitaa hii, lakini yote ni maisha, au sio bwana? Unakuwa unabadilisha maisha, na kama unavyoona hii ndo Rosettenville, au sio bwana? Mitaa mirefu hii kama unavyoona. Ya, sasa hii ni klabu, umeona hapa wanaita Makuma. Wanaita, kuna jina lao wanaliita vijana, umeona. Kwa hiyo kama mnavyoona mitaa ya Rosettenville kumenyooka, yani street yamenyooka sana. Hii ni warehouse, kama unataka kununua mambao, unataka kununua vitu vya second hand, unakuja hapo. Rosettenville neighborhood ni nyumba ambazo zinapatikana maeneo haya, au sio bwana? Ya, nimeishi huku, nimeishi kama miaka 3 hapa. Zote Rosettenville mitatu, mitatu na nusu. Mtaa unaitwa Verona huu, Panda Road. Ya, bana, huyu jamaa naenda kumuona hapa ni mmoja kati ya watu ambao naweza nikasema ni watu walikuwa ni watu poa sana. Umeona? Nakumbuka siku ya kwanza nakutana naye, umeona? Siku ya kwanza namfahamu, nilikuwa ni mimi naishi na Rasta. Umeona, Rasta Konka. Umeona, big brother alinipokea, yani alinitoa baada ya mimi kukaa sasa sehemu ambayo sio nzuri, yani kuishi machakani Florence Hillbrow kule, yeye akanitoa akanipeleka Braamfontein, umeona. Sasa nikaanza kuishi na Konka pale. Mimi mwenyewe ni mtu wa harakati, kwa hiyo nikaanzisha harakati pale ambazo zilikuwa very useful, umeona.
Nikaanzisha ku print ma t-shirt kwa sababu mimi najua mambo ya screen printing, yani printing imekaa kwangu sana. Umeona, salute kwa wateja wangu wote ambao nimefanya nao kazi Bongo na nimefanya nao kazi hapa. Nimefanya kazi mpaka za Mama Samia, umeona, Mheshimiwa Rais akija hapa mimi ndo na print t-shirt zake. Air Tanzania nimefanya nao, umeona. Wengi nimefanya nao, sio tu mambo ya media bali hata kuprint ma t-shirt, kuprint banners, billboard. Kwa sasa nilipofika pale ndo mimi mgeni, nikasema bwana, nunua kifaa hichi, nunua rangi, nunua hiki, nikamwandikia, akatoa hela, tukaenda tukanunua. Baada ya kwenda kununua, jamaa mimi nikatengeneza graphics design tangazo, umeona. Kwa nakaa washua kidogo. Huku panaitwa Johannesburg South, yani huku ndo South kabisa. Basi mimi nikafika zangu, umeona, nikamwandikia vile vitu Rasta, umeona bwana. Akaenda akanunua vile vifaa freshi, umeona. Tukaanza biashara. Bwana, nimefika kwa brother yangu huyo, hatujaonana muda kidogo, lakini mtu poa sana, yani ni mtu poa sana na mcredit katika watu poa. Brother yangu, umeona bwana, Alberto, umeona, Alberto Mtwangi, mtu poa sana, yani mtu poa sana, yani hatujawahi kuzinguana, yani kwenye kusema sijui akanizulumu au mimi nikamdhulumu au yani tunaheshimiana sana, yani na love kubwa sana kwake na familia yake, mke wake, watoto wake, umeona. He has been with me, yani amekuwa na mimi kwenye kipindi kibaya na kipindi kizuri, yani vyote tunakuwa naye. Kwa hiyo naenda kumtembelea, tujaonana muda kidogo, lakini so it's fine my brother, no? All right, thank you so much. Kwa hiyo naenda kumuona hapa, umeona, alafu mtaona tu tayari umepoa sana, pametulia. Basi mimi kama kawaida, umeona bwana, nilipofika, vilivyoletwa vile vifaa, nilivyotengeneza tangazo, si unajua graphics tena, nikapiga vizuri, mtumishi wema kabisa, umeona. Mimi nikatengeneza bango, umeona bwana, bango lile tukaliweka dukani pale, kwa sababu mimi nilikuwa nalala dukani kwa huyo Rasta. Tukaweka bango pale, tukaanza harakati kama zali bwana, zikatokea t-shirt 100. Umeona, t-shirt 100, t-shirt moja ni t-shirt moja katika hizo t-shirt moja ni randi 100, zikatoka t-shirt 100. Kwa hiyo tukapata randi 10,000. Randi 10,000, piga mahesabu hapo, randi 10,000 ilikuwa ni kiasi gani? Tumishi.
Niambie mzee.
Ah bwana.
Inakuwaje?
Ah, nimefurahi sana kukuona bwana.
Leti habari.
Leo yani nakupeleka mjini leo.
Au vipi? I see.
Naona uko mtaani kwako hapa.
Safi sana. Ah, niko mtaani kwangu.
Au sio?
Ya, niko mtaani kwangu.
Bana, nimefurahi. Nilikuwa nakumbuka ile siku ambayo tumekutana mimi na wewe siku ya kwanza.
Ndio.
Siku ya mzee Konka.
Eh.
Hivi Konka yupo ndugu yangu?
Yupo kafungua Ganja Paradise huko maeneo ya Boizeni huko.
Yuko wapi siku hizi? Yani yule mzee wa ganja, au sio? Bana, tukio la kwanza mtumishi kaja kwa ndugu yake pale Konka, au sio bwana?
Eh, eh. Mm. Eh, eh.
Tukawa tumekaa pale kidogo, Konka akaanza kusema mimi nimechukua bangi zake. Sio unakumbuka ile?
Ya, nakumbuka sana.
Akaanza kuanzisha mtiti mnoma yani.
Maisha na historia sana mzee.
Tukaanza ugomvi kwa sababu tulikuwa tunakaa washikaji, kama watano pale.
Mm, eh,
Umeona? Akaanza kusema mimi ndo nimechukua ganja. Bwana, ulikuwa utata, watu wakaanza kupigana, unaambiwa pale.
eh, eh,
Mtumishi kaanza kuamua tena ugomvi.
wewe acha tu rafiki yake.
Ah, bwana noma, timbwili.
Timbwiri, timbwiri.
Bwana noma sana.
Eh,
Mtumishi, nimefurahi bwana kuja kukuona.
ndio, ndio.
Na nikasema tu bwana kuna harakati tulikuwa tumeongea sana tuzifanye nini, hatujafanya.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo nikasema acha leo nikuchimbukie bwana.
Ndio, ndio. Karibu sana ndugu yangu.
Naona mtaani kwako ni kama kawaida pametulia tu yani, safi kabisa yani.
Ah, tunajua tena maeneo.
View za kwenda yani.
Eh, kabisa. Tuna
Haya bwana, twende ndani bwana.
basi hamna shida, karibu sana.
Sawa sawa.
Eh, ngoja nirudi, ngoja turudi.
Atufunge mlango wasije wakatuletea tena uzushi hapa. Unajua bwana, ushuani watu wanakuangalia tu, hajafunga yule. Bwana.
Vipi lakini harakati zingine?
Ah bwana, mimi naweza nikasema tunamshukuru Mungu.
Ndio, ndio.
Umeona, namshukuru Mungu kwa neema na uzima, tunakutana tena.
Mm. Mm.
Tangu kipindi kile tumeshoot kwenye nyumba yako hapa, tumekuja kushoot movie.
Ndio, ndio.
Umeona bwana, tukaja tena tulikutana tena eh?
Ya tulikutana?
Nilikuja na Fortune kipindi kile uko jisikii fresh.
Ya ndio, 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 ndio. Mm. Karibu sana hapa mtaani ndugu yangu.
Hamna noma, hamna noma bwana. Naona leo kuna kiali ya hewa fulani cha nani cha baridi baridi.
Kitambo rafiki yangu. Ya cha baridi baridi kubaki winter inarudi tena. Eh.
Naona samaki kama kawaida hujaacha.
Karibu taa sijawekea, taa zimezima, haiwezi kuwaka vizuri.
Hamna mbaya, hamna mbaya.
Sema hapa. Karibu sana mzee nyumbani.
Au sio?
Mm.
Nakubali, nakubali.
Eh.
Ah bwana, sasa hivi tuna vlog tu, sasa hivi hatuna mchezo.
Eti
Ah, kila kitu tunachofanya si movie bwana.
au vipi bwana?
Kila kitu tunachokifanya kama movie tu.
Sana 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 kabisa. Haya ndio maisha kabisa bwana. Mm.
Bwana. Noma sana.
Mm.
Ya. Bana mpenzi mtazamaji, kama unavyoona nimekuja kwa brother yangu hapa, au sio bwana? Kuna vitu fulani tumekuja kuongea, umeona. Sisi tunajua bwana, sisi wageni tunaoishi nchi ya mbali, kwa hiyo kuna vitu mambo mengi ya kudiscuss. Kwa hiyo salute sana, tarudi kwenu, au sio? Poa poa. Ya bwana, kama mnavyoona, au sio bwana? Tunataka tutoke kidogo, pige piga misele kidogo na mtumishi hapa, kuna sehemu tunaenda. Kwa hiyo nitaonesha trip yani. Ya, niko kwa ndugu yangu hapa. Ya bwana Alberto, au sio bwana? Aka mtumishi. Ya, salute sana. Kwa hiyo bwana, muendelee kutufuatilia. Nahisi kama tutakuwa tunaenda kwenye mall itakuwa ni vizuri, kwa sababu kuna vitu nataka niwaoneshe njiani huko muweze kuona, umeona. Ya, kuna hali ya hewa ya baridi kidogo na mimi sijabeba jacket, lakini na imani sitakuwa nje, nitakuwa tu juu kwa juu ndani, umeona. Ya, na mambo mengine yote yataendelea fresh. Kwa hiyo ya, msiache ku like, msiache ku comment, msiache ku subscribe kwenye channel yetu, umeona. Ya, da, bana kibaridi kinagonga, kibaridi kinagonga kidogo. Kwa hiyo bwana, huyu jamaa matambara yangu ya mwanzo mwanzo kipindi ndo wanasema tuko mafresh ya. Yeye ndo aliliona tambara letu hilo. Watu acha wapigane, unaambia kisa bangi ya mtu imepotea hiyo maskani. Ah, noma. Ya, basi kuanzia siku hiyo ndio hivyo tukawa ni watu ambao tunaishi pamoja, umeona bwana, tunafahamiana. Kwa mimi nilivyotoka zangu mjini pale maeneo ya Braamfontein, nikaja zangu Rosettenville, mwanangu Credo akanichukuaga, umeona. Credo akaniambia bwana, akanichukua Credo, umeona, akanileta Rosettenville, akaniambia atanilipia ghetto. Yani actually akaniona, tukatembea tukazunguka kwenye ghetto, mageto mageto, yani vyumba vya kupanga, nikapata chumba, umeona. Kile chumba nilichokipata ni cha kinapangishwa kwa randi 1000, umeona. Credo Star huyo, umeona bwana, mzee wa jumba la dhahabu, au sio bwana, mzee wa rangi ya chungwa, mzee wa misuko, umeona. Tukapanga naye iko chumba, akaniambia bwana, hata mimi kuna fresh wangu anakuja, kwa hiyo kama vipi hela uliokuwa nayo nusu, umeona bwana, mimi niko na kama 600 sijui, niko na kama 600 kitu kama hicho au 700. Pia akaniongezea 300 ikawa buku, tukalipa iko chumba, akaniletea fresh wake mmoja, mzee Sha, umeona, dingi mmoja hivi, umeona, alitoka naye Bongo, alikuja hapa kunyoa, masuala ya kunyoa. Basi huwezi amini yule Sha, umeona, kaja hapa anajua kunyoa, umeona, mtoto wa sijui wa huko huko nani Ukonga huko mtani ndani huko maeneo ya ile ni Ukonga gani sijui. Mimi aliniambia tu anatokea huko Kipawa sijui kiko maeneo ya huko airport huko. Basi mimi jamaa yule ndo napewa naletewa. Credo alikuwa ana mipango ya kufungua saluni kipindi hicho, umeona. Credo mtamu mzungu bwana, umeona, yuko fresh nini, ndinga kubwa Audi, kipindi hicho amenunua Audi 4. Kununua tu ile siku alonunua kwanza akanitimbia pale kwa Rasta. Umeona bwana, mwanangu nimechukua mpira, umeona. Naambia ah bwana, gari nzuri. Alikuja na Faisal Madinda mwanangu. Umeona saizi uko zake Debeni yani Faisal Madinda, nakubali mwanangu harakati yani, au sio? Nakubali mwanangu, nakuibukia huko soon tu yani. Wewe tulia tusikilizia muziki Italia. Umeona basi wakaja na Faisal pale, ndo first time nini tunakutana mabisho nini pale, tumezinguana zinguana pale na Faisal fresh, umeona bwana. Credo akaondoka.
Kwa sasa mwanangu nikamwona yuko vizuri, alivyoniambia bwana mimi nafungua saluni, nikajua anafungua saluni, kwa hiyo ndo amemleta Sha sasa huyo mzee Sha amemleta mzee Sha kwa sababu ya mzee Sha aje kuwa sasa kinyozi, au sio bwana, aje kunyoa. Umeona? Mimi nikaona poa. Mimi nikawa nakaa na mzee Sha. Mzee Sha alikuwa kidogo mtu mzima, umeona. Basi mzee Sha sasa hajui hata lugha. Naambia sasa utawezaje kunyoa wewe ndugu yangu, itakuwaje? Anaambia nitaelekeza elekeza au mtu nitampa katalogi ile, anaangalia picha ananyoa. Nikamwambia poa, hamna noma. Na mimi mwenyewe sasa hapo nimeshakuja, nimetoka kule kwa Rasta tumegombana, umeona, kwa sababu ndo kama hivyo ya uzushi uzushi, mara kana nimechukua bangi zake, mara sometime tumetengeneza t-shirts, umeona bwana, nimetengeneza t-shirt nimeuza randi 10,000, yani t-shirt za randi 10,000 tumeingiza randi 10,000. Yeye anataka anipe mimi randi 2,000, achukue 8,000, wakati mimi ndo mastermind na mimi ndo kila kitu nilichofanya na mimi ndo nimeleta idea. Kwa hiyo pale ikawa haiwezekani, umeona, mimi mwenyewe Mchaga hela naijua, afu nataka hela vile vile. Naambia sasa unataka mimi nilale dukani, nipe hela mimi, nipe hata 4,000. Umeona, wewe chukua 6,000. Mimi nikatafuta nyumba na mimi nipate ghetto niwe na nyumba. Umeona? Yeye hataki, anataka mimi nilale dukani. Umeona bwana, alafu mimi nilale dukani, maisha yangu yawe dukani pale pale, nisiendelee. Ndo nikaona hapo wabongo miausho hapo ndo wabongo miausho, yani miausho ya wabongo ndo ikaanzia hapo. Ndo naanza kuwajua wabongo sasa. Umeona mwanangu Rasta, umeona Rasta Konka mwanangu, umeona. Sina kitu kingine chochote zaidi yake, hayo mambo yalishatokea, umeona bwana. Kwa hiyo naizungumzia tu kama story, au sio bwana? Ni mwanangu, kuna sehemu amenisaidia, umeona, kuna vitu tumesaidiana. Ya, kama mnavyoona niko na mtumishi hapa, tunatembea zetu, sijui mtumishi tunaenda zetu wapi.
Bwana, nataka tuende kati hapo.
Au sio?
Tuangalie angalie mazingira kwanza, tunyoe kidogo.
Au sio?
Tukishanyoa twende tupendeze, alafu twende pige pige misere kidogo.
Tupendeze au sio? Tupige pige misere kidogo, yani mitaa yetu ya Rosettenville hiyo. Nakubali.
Bwana kazi hapa ujue. Mimi ufunguo wa gari rafiki yangu hapa nautafuta, sijui nimemmisplace wapi.
Du.
Gari nimefunga au nimeuacha kwenye gari? Gari nimefunga.
Funguo ndo changamoto sasa.
Changamoto funguo nimeusahau nilipoweka.
Bwana. Umeangalia kwenye jana ulivaa nguo ya aina gani?
No, nilitoka asubuhi, nilipeleka watoto shuleni. Kwa hiyo sasa baada ya kurudi unaona gari yenyewe nimefunga, kwa hiyo sijajua ufunguo
Du. Hujajua umeweka wapi.
nimeweka wapi rafiki.
Sasa wewe angalia sehemu zile ambazo ulitembelea leo yani ndio itakuwa
Ngoja kwanza nakucheki gari hapa.
take your time. Sawa. Bwana ndio hivyo tunafungua gari kidogo imekuwa ni changamoto, lakini ngoja niendeleeni kuwapa story bwana. Kwa hiyo mchizi yule bwana ikabidi mchizi yule tumvute. Umeona, mimi nikaanza kukaa naye yule mzee. Nimechill na yule mzee bwana, mzee hajui kunyoa, anajua kunyoa, kinyozi mzuri yani anajua kunyoa. Lakini changamoto iliyokuwepo yule mzee lugha. Sasa na mimi nishatoka zangu town kule, tushazinguana na ndugu yangu. Umeona bwana, tena ndugu yangu actually alinitupia mabegi nje. Umeona, alinitupia mabegi nje yani hiyo siwezi kusahau. Umeona bwana, aliniwekea mabegi nje. Umeona bwana, kwanza alinifukuza. Umeona, kaniambia bwana wewe kuanzia leo sasa leo utaisoma namba yani. Umeona bwana, saa 1 usiku hiyo South Africa, mimi bado mgeni na kama mwezi hivi. Umeona, kaniambia bwana wewe sasa wewe si unajifanya wewe mjanja kama vipi leo utaisoma namba saa 1 hiyo. Nakumbuka kuna mwanangu Collins, umeona bwana, Collins wa Mbongo na South Africa, mwanangu Collins Maniga Collins, mtoto wa Yovi Liberea pale. Umeona. Naye pia ni brother naweza nikasema, ila ndo yeye amekulia Marekani, amekaa Marekani, amerudi yuko hapa, ni mtoto wa Kishua. Kipindi hicho tulikuwa tuna yani Rasta alikuwa anafanya biashara kwenye frame ya mama yake huyo Collins. Umeona? Ni mwanangu, siku moja nitamtembelea Collins afu pia tutapiga naye story yani, au sio bwana? Hao wote ni watu wangu, umeona bwana, sina tatizo nao lolote. Basi kwa hiyo akamuita Collins, umeona bwana, kipindi hicho anajiita DJ Blaze, umeona bwana, DJ Blaze. Collins akaja pale, bwana huyu jamaa mimi leo namtimua, umeona bwana, kwa sababu anazingua, umeona bwana, anataka hela, umeona bwana, hataki kukaa hapa dukani, umeona bwana, sijui bangi zangu zinapotea, kaongea ongea vitu vingi, umeona bwana. Nasema hivyo ni Rasta kwa sababu yeye ni Rasta, anauza herbs zile majani yale, umeona, yani anauza bangi Anaicrush, anatengeneza vitu, juisi za bangi, chai za bangi, vitu vingi vya kutumia bangi, umeona. Yeye ni herbalist, kwa hiyo anatumia ile bangi kutengenezea hivyo vitu, umeona. Japokuwa kuna wengine wanavuta, lakini yeye anatumia hiyo kwa sababu ya hivyo vitu. Kwa hiyo ndo maana anasema bangi, umeona, kwa sababu sina njia nyingine ya kuweza kuielezea. Kwa hiyo yule Collins sasa akaja pale. Collins naye sasa anamuogopa yule Rasta. Collins mwanangu sana, tunatembea naye nini, afu msomi, umeona bwana, na mimi mwenyewe msomi, tunakaa tunafanya mambo yetu, lakini tunaangaliana. Collins akanikataa rafiki yangu, anamuogopa Rasta. Rasta kapanga kwa mama yake, marehemu mama yake, umeona. Salute sana kwa mama Ethel. Mama Ethel alikuwa anafanya kazi kwenye ubalozi wa Marekani, wa hapa wa Tanzania hapa Afrika Kusini. Ndo mama ambaye amenipa passport yangu ambayo naitumia hata sasa hivi, namkumbuka sana. Rest in peace, rest in peace mami. Mungu akulaze mahala pema peponi. Basi Collins akaja pale, umeona bwana, naye akanikataa. Sasa mwanangu tena unanikataa mnyamwezi wangu. Poa, mimi ikabidi siku ile nikaondoka. Kuondoka nikaenda kwa mwanangu wa kuitwa KU, umeona. Huyo mwanangu sana yani, umeona kipindi hicho akaniambia, da mwanangu mimi poa, yani akasikitika, akaniambia poa, sasa wewe una shilingi ngapi? Nikamwambia bwana mimi hela haijakamilika, lakini Credo kasema atanifuata. Mimi pale pale nikampigia simu, yani nikatoka pale nikaenda kwa KU, KU ndo akaniuliza hivyo, mimi nikampigia simu Credo, Credo akaniambia nakufuata. Nikawa namsikizia Credo pale usiku ule nikalala, akuja. Kesho yake asubuhi tu saa 1 Rasta akatoa vitu vyangu kaviweka barabarani, afu kavipiga picha, amenitumia message ananiambia come take your shit. I don't think kama hiyo picha nitakuwa nayo. Akanitumia picha vitu vyangu kaviweka nje ya mlango, alafu ananiambia come take your shit. Nikasema kweli leo muziki, leo muziki yake sio poa. Basi huwezi amini Rasta, mimi nikamuonesha KU pale ndugu yangu Karim, nikamuonesha, akaona, da, akaniambia poa, akavichukua. Nikaenda kuvichukua vitu vyangu pale golini kwa Rasta, nikamwacha na mambo yake, na mimi mwenyewe nikaondoka pale, nikaenda zangu kwa KU. Nikakaa kwa KU siku ya pili, siku ya tatu ndo Credo akaja kunifuata. Bwana fresh, kwa hiyo una shilingi ngapi? Kaja na Audi mpya nini fresh. Kwa hiyo una shilingi ngapi mwanangu? Nikamwambia da, mimi bwana na 600. Ah, poa basi kwa mimi nitaongezea hiyo nyingine tu. Kwa hiyo akaongezea hiyo nyingine ikawa buku. Tukaenda nikaanza sasa kukaa nyumbani kwangu mwenyewe. Umeona? Kukaa nyumbani kwangu mwenyewe na yule jamaa naye yule nani akamleta siku ile ile akamleta na yule jamaa Mzee Shah, tukawa tunakaa na Mzee Shah. Mzee Shah tunapiga na story nini, si mbongo mwenzangu bwana, story nini. Sometimes tunapiga moja moja. Siku moja anapiga moja moja njiani, umeona? Ndo ndugu yangu sasa mtumishi hapa ndo ana kigoli chake sehemu, ana duka, anauzauza duka la reja reja, anauzauza soda, mikate, vitu vile vyote vya kutumia vya nyumbani. Ndo nikawa sasa katika kutembea tembea nakutana naye. Ah bwana, wewe si mtumishi? Mimi mtumishi vipi kule kwa Konga? Nikamwambia bwana Konga kanifukuza. Kwa hiyo mtumishi akasikitika sana. Akasikitika sana, lakini end of the day akaniambia poa bwana, kwa vipi mmekula? Maana kipindi hicho bwana ukiwa fresh au nchi hii ukiwa fresh unakuwa una stress, umeona. Kwa hiyo mtumishi huwezi amini bwana, akawa naenda pale ananipa mkate, sometime ananipa mayai, umeona, ananipa soda kubwa lile lita 2. Bwana fresh bwana chukua. Sasa mimi sio mtu wa kuombaomba, lakini yeye mwenyewe akiniona tu anaona ah, huyu Mnyamwezi kakwama. Kweli mtumishi bwana, namshukuru Mungu yani, na Mungu atazidi kumzidishia, umeona bwana. Mungu azidi kumzidishia ndugu yangu huyu ambaye nimemfuata leo yani. Mtumishi akawa ananiungia kama hivyo, sometimes ananipa randi 20. Umeona bwana, hii hapa bwana, ikaeka mfukoni bwana, si unajua. Kwa hiyo mimi na Mzee Shah sasa tukauki kwa mtumishi pale. Sasa ikaendaenda kama wiki mbili hivi, ndugu yangu Credo tena ananiacha pale, umeona, kwenye ghetto na mshikaji wake anatuambia atakuja atatuletea chakula. Anakuja baada ya siku mbili. Yani siku hizo mbili zote hizo tunakaa wenyewe tu, tunahaswa yani. Anambia bwana Shah tutakuja kufa hapa ndani, mtu tembe tembee. Basi Mzee Shah tunatembea naye mpaka tunafika, mpaka tunapita tena, hasa siku hiyo katika matembezi yale, umeona. Ndio hivyo kama zali mimi nikaona posters imekaa, posters ya kanisa imedesigniwa. Afu haijadesigniwa kama vile ninavyojua mimi yani.
Mimi si graphic designer, kama mwanangu hizi posters hizi wanatengeneza wapi? Mbona hawajui kutengeneza hawa jamaa? Mimi nikaenda mpaka kwenye zile posters zilizobandikwa, nikamuuliza mtu. Akaniambia panda juu huko. Nikapanda juu kanisani bwana. Nikamuuliza yule jamaa, bwana nani anatengeneza zile posters? Akaniambia ni opposite. Kuangalia opposite hivi naona duka la graphics kubwa la dada mmoja wa kipopo. Mimi nikaingia pale nikamwambia, mimi designer. Umeona, mimi designer. Sasa kuna kipindi ambacho mimi natoka Bongo nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni moja ambayo ina deal na mambo ya printing na branding. Inaitwa Think and Print. Ilikuwa hapo maeneo ya Biafra, Kinondoni Biafra pale. Kama unaenda Leaders, ile njia ile unapita pale Biafra pale shule ya Biafra kwa nyuma. Bonge la kampuni nilikuwa nafanya pale. Kwa hiyo sasa ni Wahindi wale jamaa zangu, akina Karimu, wanaitwa Karimu jamaa. Jamaa mtu poa sana, bosi wangu. Namkubali sana ndugu yangu, brother yangu, umeona bwana, we have been good friends kwa muda mrefu sana. Umeona basi. Kwa hiyo nilikuwa kuna sample fulani za Kenya, umeona, yani Kenya, uchaguzi wa Kenya miaka hiyo 2015 kitu kama hicho. Kwa hiyo nilikuwa na design zile za Kenya zile za vitenge sijui design tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nikaja hapa, si unajua tena mimi mwenyewe mtu mbadi. Yule dada wa Nigeria kwenye ile duka pale, mimi nikamuonesha zile sample chwa. Akamwambia mimi naweza kufanya hivi vitu vyote, mimi ndo nimefanya. Ah, kweli eh. Sasa pale dukani kulikuwa kuna madesigner nao hapo wanafanya kazi, lakini nao wanamzingua wa Kimalawi. Umeona? Mwanangu nani yule wanaitwa? Da. Eh bwana, majina yao nimeyasahau. Wachungaji fulani wa Kimalawi. Tuli sijui nalipe, wako wawili. Yaani kaajiriwa mtu mmoja lakini wanakuja wote wawili. Wanafanya kazi wote wawili, ukipewa chakula wanakula wote wawili, lakini kazi wanaharibu wote wawili. Umeona? Kwa hiyo mimi bwana kuna mwanangu mmoja DJ Skoya. I don't know if this nigga is still alive or is around Johannesburg. I don't know. I never see him long time. Yani da, one of the, yani mchizi huyu ndo nikafanya interview kwake yeye sasa. Ndo mteja kaja pale kasema bwana mimi nataka nidesigniwe cover. Kipindi hicho ndo CD hizi unatengeneza cover la kwenye CD unauza CD. Kwa mchizi yule kaleta hiyo kazi. Kaambia bwana, nikamwambia mimi mbona nakufanyia hiyo kazi yako vizuri sana. Kweli? Nikamwambia kweli. Akanipa picha, picha kapiga na simu. Nikamwambia we, hiyo picha kwanza achana nayo, njoo nikupige picha. Nikachukua kamera yule dada pale pale ana studio, nikachukua picha yule dada, kamera yule dada, nikamwambia kaa pale, kaa hivi, kaa hivi, nikampiga picha mwanangu. Ah, ile picha nikaichukua, nikatoa background, nikaipiga background nyeupe, afu yeye mwenyewe nikamsafisha sura, nikapitia poda, nikasafisha kila kitu. Mimi mwenyewe si ndo mbaya mambo haya, wenyewe wananijua hapo kina Hassan Wina, au sio bwana, kina Chambela wakina nani, wakina nani, wadau wangu sana wako Mwembe Chai hapo, umeona bwana, watu wa Isla nimewafanyia sana kazi zao makava, ndugu zangu Isla wengine wako Dodoma nimewafanyia sana kazi hizo, umeona, yani nilikuwa naua yani kwenye makava sijui mambo, yani niko vizuri yani, umeona, I believe in myself, umeona, mimi sijawahi kufanya kitu kingine chochote zaidi ya graphics design nchi hii. Kwa hiyo utaniambia nini sasa? Basi huwezi amini bwana, mimi nikachukua ile picha ya jamaa nikaicrop, nikasafisha, nikatoa toa pimples zote, nikamsafisha jamaa, afu nikamwambia come see this, akaiangalia ile akaniambia da, nakubali yani. Basi nikaingia kwenye Google nika download picha ya background. Background nikafikiria, nikasema huyu hapa huyu, kwa sababu alivaa nani fulani ya njano njano hivi. I don't know if I still have that cover. Alivaa nani fulani kama ya orange hivi. Mimi bwana ikabidi ni download cover ambalo linafanana na lile. Nikaangalia katika ma background yale, nikakuta background moja ya picha ya, nikakuta background ya picha ya nani bwana, ile wanasema nyuki, nyuki lile dude lake lile shell lake lile la nyuki lile sina rangi kama ya gold gold hivi bana, nikaichukua ile pale nikaidownload, afu nikaeka background, afu jamaa nikamweka mbele pale, afu nikatia mawingu mawingu, afu nikapiga maandishi yani chata lile tatata. Sijamaliza jamaa akanyanyuka akanifuata akaniambia huyu jamaa mpe ajira huyu. Yaani huyu jamaa huyu ajira anayo. Basi tangu siku ile nikaanza kufanya kazi na ile kampuni. Sha nimemwacha, ikabidi aondoke sasa, kaniacha pale mzee Sha. Baadaye narudi kazini, narudi zangu magetoni pale, naambia bwana nishapata kazi, umeona. Na jamaa wananilipa Watanilipa 100, ilikuwa ni 900 kitu kama hicho, 900 buku, I don't remember properly. 900 buku. Magetoni ni sehemu ya kutembea tu. Umeona, nakula hiyo hela kwa wiki hiyo. Yaani hiyo 900 nalipo kwa wiki, kila wiki nalipo 900. Kwa hiyo utapiga mahesabu nilikuwa nalipo kiasi gani. Mimi mwana nikaona poa, tungojea ni kwanza mwenyewe na magetoni pale najua nitalipa. Sasa mziki ukawa kwa shaa kupata kazi. Umeona, mziki ukawa umepata mtumishi?
Hapana, nimechukua gari ya jamaa bwana, ila sasa nimekuwa ndo naanza nisaidie kutafuta ufunguo.
Noma.
Gari ndio hiyo hapo.
Basi hamna noma. Sometime hata kwenye matenga ya nguo, nguo chafu unaweza ukashangaa.
Nahisi kwa sababu mimi nilipoondoka asubuhi, niliporudi nguo si nimebadilisha. Sasa katika kubadilisha sijajua kama imedondoka au kuna sehemu niliweka alafu nimesahau.
Bwana. Kwa hiyo tutatumia mwana eh?
Natumia hiyo hapo.
Da noma, naona liloba nzambe hao.
Bwana.
Bwana kanisa letu hilo inabidi Jumapili nije pale.
Kanisa letu lishakuwa sasa hivi, sisi hatuna gari moja, ipo nyingine kama hiyo.
Da safi sana. Alafu watu wa imani kweli hao jamaa. Hawakubali yani. Da noma. Bana tutaendelea na mkasa wetu. Tutaendelea, nitawapeni mkanda vizuri yani. Ngoja kwanza tuingie zetu tunapoenda huko kwanza. Yaani leo nataka niwape tambara, yani episode hii mkiipata yani mpate kisa chote. Yani sasa hivi nikikutana na mtu nakupa kisa chake. Nawaambia kipindi kile nilipokuwa nakuja, kipindi kile tunatembea tembea tunatafuta tunakuja kwenye goli lako unatuungia pale manani unatupa soda lita 2.
Kipindi hicho.
Maisha haya noma sana. Na mzee Shah yule, mzee Shah naye nitakupeni kisa chake mzee Shah. Mzee Shah unajua alichukua hela yangu yule akakimbia yule.
Hatari sana.
Noma sana yani. Naona dude la kwenda hili.
Nataka twende na basi sema.
Mbasi wewe tungekuwa kinyama kweli. Lakini fresh tu hata umu pia sio mbaya.
Nataka tukaangalie chaja hii, chaja yake ili ni nini? Sasa ndio laptop changu.
Oh, okay.
Nataka uniweke mambo yangu humo.
Safi. Sasa hiki si cha kiofisa hiki.
Unaona bwana.
Hiki safi kabisa hichi. Hamna noma yani, chenyewe kabisa. Okay. Yaani nikiona Audi kama hivi namkumbuka mwenetu Credo yani, Credo Master, Credo Star.
Credo. Bwana. Hivi Credo kwa wapi?
Bana Credo hata sijui alipo.
Sema atakuwa bongo.
Lakini anaweza.
Unajua nani baba yake alipofariki aliachaacha vitu kule, kwa hiyo na yeye ndo mkubwa, kwa hiyo aliona bwana kama vipi acha nisimamie tu mimi nijikite hapa.
Oh, anapiga mitikasi. Asimamie kwanza. Sawa sawa. Ya bwana, kwa hiyo ndo hivyo. Basi poa, tutawapeni taarifa, tutapiga story.
Hello.
Ya kama mnavyoona hapa tuko mitaa ya Rosettenville hapa. Tumishi ndo Verona hii au sio?
Ya hii Verona Road.
Kama mbele yani watu ukiangalia hivi noma sana yani.
Kwa mwanangu nani? Kwa mwanangu wa kuitwa Bula.
Kwa Bula au sio?
Mtaalamu wangu. Sasa naona Bula mwenyewe hapa hayupo.
Bula mwenyewe hayupo au sio?
Bula hayupo hapa.
Nakubali, nakubali.
No problem. No problem mama.
Kawaida.
Sawa sawa kabisa. Ah, naona Nuru anakamata video hivi.
Mzee wa kazi, niambie.
Kweli.
Uko fresh?
Yaani WhatsApp bro. Ah, nipo poa kabisa.
Nakubali, nakubali.
Ah, nipo fresh mnyama.
Vipi?
Ah, fresh.
Bula yuko wapi?
Bora nikuwepo hapa.
Mpigie simu sasa, nataka nifanye usafi kidogo.
Sawa sawa kabisa.
Kuja leo na KazikaziMedia hapa.
Eh. Umeona?
KazikaziTV hapa kama kawaida.
Eh. Okay.
Lazima mibichwa ije yani.
Sawa.
Wewe utaninyoa mimi sasa hivi tuondoe muda.
Okay, usijali. Usijali kabisa. Acha nipigie kwanza kura kwanza simu.
Poa poa.
Kweli.
Na hii nani yako iko mitaa gani hapa?
Hapa Verona hapa.
Verona eh?
Yeah, Verona yani.
Okay.
Verona Street.
Verona Street, Rosettenville. Nakubali, nakubali. Verona mimi nilikaa mtaa ule kule Victoria ule.
Okay.
Nimekaa Victoria miaka hiyo.
Yeah, Victoria.
Victoria Street.
Okay. Sasa mimi mgeni, ni mwenyewe mgeni hapa.
Wewe mgeni eh?
Yeah. Sawa, mwenyewe mgeni hapa. Kata simu.
Kaacha simu hapa.
Yeah.
Ya kama mnavyoona yani. Ndio mitaa ya Verona yani hapa. Ndani ya Joburg yani.
Joburg South, au sio bwana? Kama mnavyoona sasa hapa hata hujaweka bango hii watu hata ningewaonesha onesha hapa watu.
Bango au tuanze na bango hii hapa hii. Bango one hii hapa hii Wise Boys.
Oh, Wise Boys, namba za simu hamna wala nini, au sio?
Yeah, Wise Boys. Sio hapa Wise Boys hapa. Wise Boys namba za simu matatizo sasa, namba simu.
Poa, hamna noma.
Anakubali yani.
Poa.
Anakubali kabisa.
Au sio? Kwa hiyo nani wewe umetokea East Africa nchi gani?
Mimi natokea Burundi.
Burundi. Njoo kwa hivi ili nikuone.
What's up?
Au sio Mnyamwezi huyo?
Yeah. Mimi natokea Burundi chafu yangu.
Au sio?
Ah, kweli kabisa.
Kwa hiyo ndo mkali wa marketing nini?
Wakati yani mambo yote tunaelekea mtu anakunyoa, lakini kwa kunyoa mtaalamu.
Mambo yote. Au sio?
Ah, kweli kabisa.
Sawa sawa. Kwa hiyo Wise Boys hapa wakija wanakukuta.
Ya muda wote tu yani washikaji tu wakija hapa ndio maskani yetu hapa.
Basi salute sana bwana.
Kuna parking za free hapa.
Parking za free. Naona ndinga zimepoa tu hapa.
Parking za free hapa. Kwa nini mimi sikunyoa?
Na nini?
Alafu nikakumaliza.
Na nini? Ah, wewe ujue yani
Ule ongea ndio nakusumbua vizuri unapenda.
nimeshamzoea
Kashamzoea mazoea.
Sema namba yake haipiti, sawa?
Mazoea na au twende tutarudi.
Twende tukanunue nini alafu turudie hapa.
Kuna nani?
Hamna tatizo, hamna tatizo kabisa.
Au sio?
Hamna tatizo, tupo
Tafuta KazikaziTV hapo, andika KazikaziTV kwenye YouTube.
kwenye YouTube eh?
Utaiona YouTube. Mtu na mtu wake bwana, au sio mtumishi? Kama mimi mwenyewe kubadilisha badilisha vinyozi ndio mpaka ikanitokea hii nani vipele vipele hapa shingoni.
Bwana mtu anayenyoa ndio ile ile mwenyewe. Mtu anaanza tena staili. Kaanza kuelekezana bwana hii hapa. Ah, mashine inaumiza bwana. Mwenyewe anajua kabisa. Huyu jamaa mashine ikiumiza.
Noma. Inakuwa hivi. Ya bwana, kama mnavyoona ndo tumeingia hapo. Tunaingia Rosettenville hapa. Tumepata sehemu ya kupachika kandinga hapa.
Tuangalie mambo ya vegetable. Alafu tuangalie na wewe nini? Kitoweo sijui unajua pale sisi.
Hamna noma. Bana mtumishi atumii nyama bwana. Kwa hiyo noma sana yani. Hii niache hapa au tuende nayo? Au niweke kwenye siti hapa nyuma chini?
Yaani aiweke siku sisi nyuma, nataka tukanunulie chaja au
Charge au tuwe nayo ndo tununue charge.
tuwe nayo
Poa. Sawa. Sawa. Ya, kama mnavyoona au sio bwana? Maeneo ya Rosettenville haya. Mtumishi bwana atumii nyama bwana.
Sasa yaani nimepata mgeni, lazima tununue mboga alafu tukutafutie na wewe mzee kitoweo, au unasemaje?
Kwa hiyo tunaenda kutafuta mboga mboga yani. Hamna noma, hamna noma. Ya. Bana, hii ndo Rosettenville bwana, Video Town hapa. Tuko mitaa ya Video Town na mtumishi hapa. Tupiga piga misele hapa tuone inakuwaje. Kwa hiyo hawa jamaa kama hivyo unaona wanapiga piga picha hapa. Na hili ndo duka letu. Na hapa ndo mboga mboga, kwenye mboga mboga. Mami, how are you?
Amen.
You're right.
How are you doing?
Long time, eh? No, I was in and out. Yeah.
What is this again?
Bwana, hiyo mboga mboga gani sijui hiyo.
What kind of the veggies? Eh? What is this? Eh?
Baby spinach.
Baby spinach.
Baby spinach.
Yo.
I'll go and try this one. I will go and try this one. Give me pumpkin leaves. Yeah, I want to try.
You know that one, eh? If you make with meat, hey,
It will be nice, eh?
Nice, eh? Yo.
All right.
very nice.
How much? One bundle.
This one like this is 5 rand. The big one is 10 rand. Like this 5 rand. Like this 10 rand.
So give me those one for 10 rand. Give me two.
Okay.
Yeah, give me two.
Go and try. Just chop it, chop it, fry with meat.
Yeah. Okay.
Yeah. You know everything we must try.
Okay.
Yeah, that's why I like to try.
Yeah.
I like to try.
This one heavy on vitamin. This one every vegetable heavy on vitamin here. The way God. The thing now. The peanut.
And pumpkin leaves.
That one.
They are fresh.
How many? Yeah.
Give me two.
You are lucky
Hii pumpkin ndo nini wana ndo mboga gani hiyo wanaita?
Fahamu nani majani ya maboga?
This one is a video.
Majani ya maboga.
Yeah.
It's a video.
Oh, okay. Yeah. You are going to Australia now. I'm sending it to Australia.
So me, I'm gonna look there Australia.
We are just even advertising your business.
Watching the video show.
They must know nice vegetable, you can get it here. Mama Cameroon.
Yeah, that's vegetable.
How much? How much?
20.
Yeah, kama mnavyoona bwana duka letu. Mimi ndo nilitengeneza bango hili, unajua mtumishi.
Yeah, this is your own shop now.
Thank you.
Yeah.
One, eh?
You don't have what? Okra.
This okra, too much okra.
Yeah, okra is
Yeah. Okra bamia hii, au sio mtumishi?
Okra, how much?
yeah, ni
Kama mnavyoona leo tumekuja gengeni bwana na mtumishi hapa.
okra. It's how much?
10 rand.
Get. Give me for 10 rand.
How much?
For 10 rand.
Yeah, 10 rand.
Yeah. And 70.
70.
Then what? What again? What I'm forgetting? Yeah, green pepper, I'm not sure. Let me get you one maybe.
Kwa bwana majani yote yale jamaa amenunua, mtumishi hapa amenunua kwa 70, randi 70, randi 70, piga mahesabu kama 10,000 eh? Kibongo bongo.
And 70, yeah, somewhere, yeah, kama 10,000.
Kama 10,000 hivi. Nakubali. Kama mnavyoona kuna makaroti hapo, au sio bwana? Vitunguu vipo vyekundu, vipo vyeupe. Cabbage hizo hapo zishachongwa kabisa. Hii randi 3, hii randi 5. Yaani safi kabisa.
Thank you very much. I think we done.
Thank you so much.
All right, sharp. Thank you.
Thank you.
All right. See you, I'm around, eh?
Everything. Okay, Papa.
Okay. Bana, kama mnavyoona ndo hivyo. Tushapata tulichopata, mtumishi anatoa sadaka kidogo. Sure. Na mambo mengine yanaendelea.
And that one, that small one.
Kwa hiyo
Safi.
aha.
Tuweke hii alafu tuende pale tukaangalie chakula.
Tukaangalie pale. Ah, no.